Aha, so hamna shida, uko kwenye wakati ambao unafaa, umechelewa tu dakika 2 peke yake. Mkutano ndio tumeanzia, nilikuwa naongea na binamu, yes, cousin wangu alikuwa yuko Nairobi, ndio amefika Mombasa leo asubuhi. Kuna matatizo ya mtandao kwenye nyumba yangu, alafu mwenye niliacha kwa nyumba yangu hajui kutengeza mtandao internet. Kwa hivyo nimemwambia cousin yangu atoke kwake aende kule, kwa sababu tuliishi na yeye muda mrefu kama miaka 3, kwa hivyo anajua kutengeza shida za internet ya kwangu nyumbani. So ndio tulikuwa tunaongea naye.
Ndio.
I got that you had problems with internet and at your place and someone was fixing it. Or something.
Yes, so I would say like I was having a problem with my internet. So I just was talking with my cousin. So he came back from Nairobi and sorry. And so because we stayed with him like for like 3 years, so he knows how to fix my internet. But the person who is staying in my house, I gave one of my friends a place to stay as they are figuring stuff out because they came from Nairobi and they did not have a place to stay. And of course, my house was empty. So I just told them, just go get the key from one of my neighbors, then call me and my neighbor would explain to them everything. Then I just gave them a place to stay. So they are staying in the house, but also they are using the internet. Then the internet went down a couple of days ago and they are like, "I don't know how to fix the internet." Then I told them, "Jaribu hivi na hivi na hivi na hivi." Then they are like, "It's not working." Then I told them, "You can check this and this." Then they're like, "What are you even talking about?" It's like mimi kujaribu kukuongelesha Kichina na huelewi. So, the IT stuff of the language, haelewi chochote. So I'm like, you have to stay without internet and you wait until my cousin comes to Mombasa. Akikuja hivi, so he arrived today in the morning. So tomorrow in the morning or during the day, I will go and see what's up and get to fix the problem. If it's a problem with the internet itself, he will fix it. If it's a problem with the internet company, he has the phone number. He will call them and explain the situation. Yes. Yes. It's kind of an egg and chicken kind of a problem.
Oh,
Shida ya kuku na mayai, nini inakuja mwanzo? So, yes.
hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya sana kwangu. Natumaini tatizo ina suluhisha.
Lina suluhu ama suluhisho.
Suluhisho, suluhisho. Okay.
Yes. Lina suluhisho means it has a solution. Lina suluhu also a solution. Yes.
Sawa.
Suluhisho. Okay.
Ina suluhu, ina suluhu.
Yes, so Suluhisho.
Suluhisho.
Yes.
Suluhisho. Okay.
Yes. Suluhu ni noun, alafu suluhisho is also a noun. So inategemea ambalo utatumia. Okay? Okay. Alafu tuna huyu mtu simjui ni nani, anaitwa Esgrace. Habari yako? Jed, ni wewe ama ni nani huyu? Esgrace, habari yako?
Sorry, I'm well, I'm changing.
Jed, is it you? Ni wewe?
Yeah, it's the ministry.
Yes, ndio nikasema, you are the only person that is capable of putting that kind of a name. That's why you see I'm like, Okay.
Kabisa.
Sikuwa na uhakika lakini unajua inaweza kuwa ni mtu mwingine alafu anakuuliza Jed ni nani? Mimi si Jed. So, nilikuwa najaribu tu kuhakikisha nijue tu ni wewe, lakini usijali, hata hakuna haja ya kubadilisha kwa sababu tayari tunajua ni nani. Sawa? So, habari ya leo ama ya wiki, wikendi, kunaendeleaje? Imekuwaje? How are you doing today? How is everything? How is your week? How was today? How was the weekend? How is the going, basically? Noun, it's a noun unaita nomino. Sawa, nomino. Kweli mnaogopa kuongea? Eduardo.
Mimi, hapana. Nataka kuwacha wengine kuongea. Kila mara naongea sana. Rosie, labda unaweza kutusema kitu fulani. Kwa mfano, wiki yako kunaendeleaje au kazi yako inaendeleaje? Tafadhali endelea. Usihofu. Don't be afraid. Usihofu.
Asante Eduardo. Wiki yangu ilikuwa nzuri. Wikendi hii, last weekend, nilienda kutembelea rafiki yangu. Nilisafiri kwa gari. Car sharing, comment dire, covoiturage. It's a system where they organize drivers with passengers and you pay a small amount. Nimelipa euros 20. What's Amwel saying? Ni rahisi zaidi ya treni.
Sawa. Okay. Nzuri. Kisha mnatembea, kisha mlitembea sehemu sina uhakika, unaishi Uingereza, sivyo? Unaishi Uingereza, sivyo?
No, Hapana.
Hapana.
Ninaishi Ufaransa.
Ah, sawa, Ufaransa. Ah, okay, sawa, sawa. Ufaransa.
Nadhani nani Rosie anaishi Ufaransa lakini ametokea ama ametoka Uingereza.
Ah, sawa, okay. Naelewa.
Yes.
Sawa.
Yes.
Unaishi Ufaransa wapi? Mji wa Paris au
Vannes. Brittany.
Vannes.
How do you say region?
Eneo.
Eneo. Yes, eneo.
Eneo. Eneo inaitwa Brittany na mji unaitwa Vannes.
Vannes. Ah, okay. Eneo la Brittany. Mji wa Vannes. Okay, nzuri. Okay. Na unafanya nini nchini Ufaransa? Unafanya kazi gani?
Ninafanya kazi na familia ambao wanahitaji msaada.
Wanahitaji msaada. Ah, msaada, msaada. Ah, okay. Sawa, naelewa.
Does that make sense?
Okay, usijali. Naelewa. Okay.
Asante.
Bila shaka.
Because I had a little crisis last week, don't feel you have to slow everything down for me. If you want to talk in B1 level, go ahead. Huh? I'll just listen.
Okay, usijali.
Thank you. Thank you for your attention and your kindness.
Kazi. Certainly. Kazi nzuri. Na umefanya kazi nzuri, usijali dadangu. Umefanya kazi nzuri. Mimi pia nahitaji kuongea zaidi, kusoma lugha ya Kiswahili. Kiswahili sio rahisi. Kuna mambo mengi tunapaswa kujifunza kuhusu lugha, kwa mfano msamiati, ngeli, no, ngeli, structure, kwa mfano kutengeneza sentensi. Kutengeneza means like to create, kutengeneza sentensi. Pia kuboresha kusikiliza. Na Rosie, niambie, unajifunza Kiswahili na kitabu au unatumia intaneti kwa kusoma Kiswahili?
What do I watch or read? Is that your question?
Hapana, no. Unajifunza Kiswahili kwa njia gani? How do you study Swahili?
Kwanza nilisoma kwa Duolingo. Nimemaliza mti. Sasa ninasikiliza audio files.
Ah, audio file. Okay, kwa mfano
Language transfer.
Ah, ndio, naijua language transfer. Yeah,
Nimemaliza Zote. I finished all the audio files.
Sawa, nzuri.
Zote.
Okay. Unaweza kusema nimeshamaliza. I have completed. Nimeshamaliza. Amwel, iko sahihi? Nimeshamaliza.
Naam, nishamaliza.
Nishamaliza.
So nitasema hivi. So whenever you see a sha, it means already, something that is already done. So for example, when you, like it's in the middle, like for example, you say nishaenda, it means I have already gone. So nishaenda. So when you use a sha at the beginning after the indicators, like the prefix for the like alishaenda, ameenda, ulishaenda, or nimeshaenda. So whenever you see a sha in like this context at the beginning, it means that I have already like completed whatever comes after that. Yes. Si sawa hapo. So when you say nishakula, it means I've already eaten. Nishakula. I've already, it's like the Spanish yeah, whenever you see like, I don't know, I think French, you have an equivalent of that, but in Spanish, whenever you see a ya, it means that that is something that is already completed. Yeah. So it's like that. Yes.
Nishamaliza.
Don't you need the me, nimesha? Can you get rid of the
Yes, yes, okay. So when it's combined like that, nimesha, it's okay. So me, it's like simple past or like a present perfect. So present perfect or like okay, yes, present perfect, meaning like the action just it's like has just been completed, or it's like simple past. We call it simple past or present perfect. So you find that when you say nimesha kula, it means I have already like eaten. Okay. So like sha itself means already. But it always means already. Okay. Because when you say nimekula, nimesha kula, it means I have already eaten. You know, it's ending already in the sentence. The sha. Si sawa hapo?
Sawa.
Yes. Carry on.
Asante.
Tuendelee. Karibu.
Ni zamu ya kila mwingine sasa. It's somebody else's turn now to talk about themselves.
Okay, ndio.
Zamu? No, it's not turn. No, I can't remember.
Yes, it's correct. You can say ni zamu ya mtu mwingine kuongea sasa. It's a chance for somebody else to speak. Zamu.
Okay.
Chance, like opportunity. Zamu. Yes.
Zamu.
It's okay. Iko tu sawa kabisa. Jed.
Yebo ndugu. Mwasikia?
Naam, tunakusikia Jed. Endelea.
Habari yako Amwel, habari yako wote, Eduardo na Rosie, Mnaendelea?
Niko salama. Niko salama na namshukuru.
Yeah.
Na mimi pia.
Nami pia niko mzima. Sijui kuhusu wengine, lakini niko mzima pia.
Mimi ninachoka kwa sababu hali ya hewa ni joto hapa Eswatini.
Oh, naelewa, hewa na mjoto, hewa ni mjoto. Okay. Jet, nina swali tafadhali. Saa ngapi nchini, saa ngapi Eswatini sasa?
Eswatini katika South Africa, Mozambique, Botswana, so iko katikati kwa
Katika
mataifa matatu.
Mataifa matatu.
Yeah, so Mozambique, South Africa, Botswana. Eswatini ipo kati, in the middle of these countries, right in the middle of these countries.
Yes. So acha nichukue nimwonyeshe Eduardo kwenye ramani. So kidogo tu nitaweza kuweza kuchangia hapa kwenye screen kidogo. So dakika moja namwonyesha mahali Eswatini ipo. Ni nchi ndogo kwenye mataifa makubwa, ndio maana watu wengi hawaijui. Halafu Lesotho ndio iko katikati mwa South Africa ambayo imezingirwa ni Afrika Kusini. Sawa. So Lesotho, but Eswatini iko kwenye tuseme inaitwa nini? Kaskazini mashariki. Yes, kaskazini mashariki, like north west, northeast, northeast of South Africa, kaskazini mashariki. Yes, northeast. Okay.
In the south of Mozambique and I think east of Botswana.
Yes. Yes, so nitaweza kuonyesha sasa hivi na
Ilijulikana na Swaziland.
Swaziland. Ah, ndio Swaziland.
Swaziland.
Yes. Lakini walibadilisha jina miaka 2 iliyopita, sivyo Jeda?
Ndio.
Okay, so mnaona screen ya kwangu? So can you see my screen?
Ndio.
Okay, so nafungua map. Msijali kwa sababu niko Tanzania, ramani ya kwangu inaonyesha Tanzania. So najaribu kuipeleka iwe ndogo. So okay, ndio tuweze kuona Afrika yote. Sawa?
In Africa.
Okay, yes. Okay. Tanzania ni kubwa, Kenya. Okay. Sawa, nadhani hapo tosha. Halafu tuje hapa, halafu hapa tuifanye kubwa tu kidogo. Ndio hii Eswatini hapa, nchi ndogo nzuri hii hapa. So mnaiona?
Eswatini.
Yes, ndio hii hapa Eswatini. So unaona? So Eswatini huku ni Afrika Kusini, halafu hapa ni Mozambique, sawa? So hapa hivi So ukiangalia Eswatini ni nchi ndogo, alafu pia hapa kuna Lesotho ambao pia Lesotho ni ufalme kama Eswatini, lakini Lesotho imezingirwa.
Maputo.
Zingirwa means like surrounded, alright? Imezingirwa ni Afrika Kusini, okay? Si tuko sawa hapo?
Okay. Pole ama nina swali.
Naam.
Halafu Eswatini ni ufalme
Pia Eswatini ni ufalme.
Ufalme wa Eswatini. Lakini zamani jina ilikuwa tofauti.
Yes.
Jina ilikuwa Swaziland, sivyo?
Yes. Ndivyo.
Yeah, ilikuwa Swaziland.
Naam. Iliitwa yes, ilikuwa inaitwa Swaziland. Nadhani miaka 2 iliyopita ndio wakabadilisha kuitwa Eswatini.
Sawa. Kwa
Asante Anu.
Kwa?
Usijali na Karibu.
Nani?
Ni vile napenda sana historia ya Afrika kwa sababu ukiangalia nchi kidogo sana zimebaki kuwa ufalme. So Eswatini na Lesotho ni baadhi ya hizo nchi, so it's among some of those countries. So tuseme nchi zingine ambazo zimebaki ni tuna Brunei na tuna Thailand pia ni ufalme. Brunei iko kwenye kisiwa cha Java, so wanashare kisiwa na Indonesia na yes, wanashare, yes, kisiwa na Indonesia upande wa mashariki. Okay, nchi ndogo sana inaitwa Brunei, pia ni ufalme. Kuna hii sasa hizi nchi ufalme, nchi ambazo ni ufalme kwenye ulimwengu mzima nadhani hata hazifiki 10. So
Lesotho ni ufalme pia.
yes.
Leso pia, ufalme pia. Ah, sawa. Na lakini nina swali lingine. Kwa nini Eswatini ulibadilisha jina la ufalme? Nini ulitokea? What happened? Kuna swala ya kisiasa, what's a political issue?
Ndio. Ndio.
Okay. Swala. Swala inamaanisha problem, ndio? Swala la kiumi, swala la kisiasa, political problem. Kwa kweli sijui kidogo kuhusu ufalme wa Eswatini. Kwangu inaonekana Eswatini ni nchi haijulikana. It's a country that is not known. Nchi haijulikana. Halafu hapa
Haijulikani, not haijulikana.
Haijulikani.
Haijulikani. Yes.
Haijulikani. Okay.
Haijulikani. Oh, asante. Okay. Nchi haijulikani. An unknown country. Subiri kidogo.
It's not enough.
Haijulikani. A country that is not known. Haijulikani.
Yeah.
Asante.
Ina mfalme na mama yake what do I say that they reign, eh? Amwel?
Reign, ufalme.
They reign, he reigns with his mother.
Ah, wanatawala, tawala, tawala, tawala. Yes, tawala.
Yeye mfalme wetu na mama yake.
Yes, so tawala, it's like the reign, okay? So also you can say tawala. Tawala, it's like the verb of like saying to reign, but also if it's like the noun itself, you can say utawala, okay? Utawala is actually a place in Nairobi. Yes, the reason why it's called Utawala, it's ni jambo la kuchekesha sana, ni kwa sababu askari wa Nairobi wengi wa vituo vyote vya Nairobi wanaishi hiyo sehemu. Jeshi wote wamewekwa upande huo. Kwa hivyo mtu akikuuliza unaenda wapi, mtu anakuambia naenda kwa Utawala. Utawala means I'm going to like the people who govern the country or who make the country move. So like the reign. So I'm going to the reign, like yes, Utawala. Okay, so Utawala. Yes, Utawala is a noun. Okay, so Utawala, but the verb itself, tawala, to reign. Like when I say raisi ama mfalme anatawala vizuri, the king is reigning very well. Then we can say utawala wa mfalme, the reign of the king ni mzuri. Si tuko sawa hapo?
Ametawala, can't remember since.
Miaka mingapi?
Na
Tangu.
miaka 18. Ana wamke manengi.
Mengi ama wengi?
Mawengi, wamke mawengi.
Say wake wengi. Ana wake wengi.
Wanamke wake wanengi. 15.
So Jed, you are trying to say he has many wives, right? So you can say ana wake wengi, all right? So wake wengi, but also you can say ana wana wake wengi, like full. So you can say like in short form, so wake wengi, meaning like many wives, but also you can say wanawake. When you say wanawake means women, all right? But if you are saying about wives, you call them wake, okay?
Okay.
Wake wengi, but if you say wanawake wengi means women, he has many women.
Okay.
Sawa.
But I cannot use wakazi. Can I use that and say ana wakazi?
Wakazi?
Or like mkazi, ana mkazi.
You can say anawakaza.
Ana wakazi.
Wakazi. Yes, wakazi. But that one you cannot use that because, yeah, but you can say, and you can call them wakwe, okay? So like in-laws, you just say ana wakwe. So in terms of that, so you can say ana wakwe wengi, okay? Like in-laws, mother-in-laws, father-in-laws. So you can say like that, ana wakwe wengi, because najua kulingana na tamaduni za Eswatini na Lesotho, nadhani kila mwaka kuna densi, alafu katika hili densi mfalme anaweza chagua msichana mmoja mrembo kwenye hilo kundi la wasichana ambao watajitokeza.
Ndiye Eswatini.
Ndio.
Yes, Eswatini.
Yes. Ni mila nzuri kabisa, naipenda. Pia mimi nataka kuwa mfalme labda. Yes. Rosie, unatuelewa kweli? Rosie.
Ni Jed amesha jibu swali la Eduardo about, how do you say about? About Kuhusu jina la Eswatini.
Kuhusu, kuhusu, kuhusu.
Jina la mfalme.
Unajua sababu, help. Do you know why they changed the name?
It's kwa sababu it's interesting kwa sababu unapata wale Eswatini, kulingana na kama taarifa ambayo nilipata, lile jina Swaziland halina, tunaweza sema heritage, ngoja ni heritage kama ya watu kutoka Eswatini. So that, kwa sababu ni jina ambalo walipatiwa ni mkoloni, tunajua, so wanaitwa Swaziland. The name tunaweza sema Eswatini pia inamaanisha tu kama Swaziland, lakini kwa matamshi ya Eswatini. It's like vile tunaweza tukasema kitu kwa lugha moja alafu nakibadilisha kwa lugha nyingine. Kwa mfano, wewe unaitwa Rosie, sivyo? Lakini nikikuita kama kwa Rosie ni Kiingereza, nikienda kwa Kiespanyola na kuita Rosa, right? Ni ukikuja huku, ukikuja labda huku Afrika, kwa sababu tunaongea Kiswahili, tunakuita kwa lugha nyingine. So Eswatini ni lile lile jina tu, lakini ambayo inamaanisha the land of the Swati people, right? Yes. So ndio tukasema Eswatini, sawa? So kitu kama hicho.
Sawa.
Yes, ni lile lile jina lakini ikabadilishwa kwa lugha ya kina Jed. Yes, so it was changing the Jed's language, but it's the same name. Or but the English name, they do away with the English name. So the Swaziland, but it's the same name, but different writing, different. It's like kwa mfano, Turkey walibadilisha jina lao kutoka Turkey wakaita Türkiye kwa jina la Kituruki. Yes, si sawa hapo?
Sawa.
Yes.
Okay. Mambo vipi, Darwin? Uko nzima?
Mambo. Nina
Karibu.
Nimesikiliza.
Ndio.
Ndio.
Nimeendesha kama muda, like always.
Sawa. Okay.
So I just want to listen.
Okay.
Oh, the beautiful snow.
Unaendesha.
Yeah. Nimeendesha na theluji sana, mvua.
Kama kawaida. Okay, like always, kama kawaida. Or like usual, kama kawaida.
Ndio, kama kawaida.
Kuna theluji. Kuna theluji hapo.
Ndio.
There's a snow. Kuna theluji hapo.
Hapo.
Kuna theluji hapo. Okay, Darwin, tuambie, oh, huko. Okay, it's better. Theluji na mvua huko. Theluji na mvua huko. Huko over there. Okay. Tuambie Darwin, weekend yako iliendeleaje?
Nilifanya kazi kama endesha gari kwa familia yangu. Wanafanya kazi tofauti tofauti dukani na shuleni na wana afraid kwa endesha ni theluji.
Theluji. Okay.
They're afraid to drive on the snow, so I drive for them. But I'm going to listen so I can concentrate. Asante sana.
Okay. Usijali. Usijali kaka, asante. Asante kwa kuja. Okay. Sasa labda naweza kukuuliza Rosie au Jet kitu kingine, something else, kitu kingine. Jet, okay. Kisha unaongea Kiswati, sivyo? Kiswati.
Lakini nina swali. Okay, nini ni tofauti kati ya Kiswahili na Kiswati? Jet? Jet, uko unapatikana?
Sorry.
Ndio, ulinisikia? Okay, nina swali. Tuambie, ni nini tofauti katika Kiswahili na Kiswati? Unaongea lugha mbili, lakini nadhani hatujui sana kuhusu lugha ya Siswati.
You mean comparison on the languages?
Ndio, kati Kiswahili na Kiswati kuna tofauti gani?
Tofauti manengi. Kiswahili na fana na Shona na Siswati is far. How can I say? Siswati is like Zulu, if you know Zulu on Ndebele.
Inaonekana halafu unaweza pia Kiswati kinaonekana kama Zulu. Kinaonekana.
Yeah.
Kiswati kinaonekana kama Zulu au kama Kizulu.
Kama Zulu, Ndebele.
Sauti, okay, je, labda mnaweza lugha za Kibantu kidogo. Subiri, lugha za Kibantu kadhaa kina sauti, lakini sijui kina sauti bonyeza, sijui kama kueleza hiyo kwa Kiswahili. Amwel, nina swali. Unasemaje click sounds kwa Kiswahili? Kwa mfano Kisulu, Kixhosa.
Ndio. Not click Sound.
Sijui neno. Click sound.
Click Sound, Siswati click sound, Zulu click sound, Ndebele click sound, Xhosa more in Xhosa.
Aha, isiXhosa.
Yes.
isiXhosa.
Xhosa.
Ni ngumu, ngumu sana. Ndio, sauti. Sauti tofauti.
So, sijui exactly kwa vile tunaweza tukasema hiyo sauti, kwa sababu hata
Amo.
Tanzania tuna kabila moja, one tribe, ambalo lina kama, yes, karibia unapata mara nyingi wakiongea unasikia wanaongea kama watu ambao wanaongea Xhosa, sawa? So unapata mara nyingi kuna hiyo sauti, unasikia mtu anaongea. So hiyo sauti sijui naweza nikasema vipi, tunaweza tukasema sauti ya kupiga ulimi, kama kitu kama hicho, click.
So, kitu kama
So tuseme hivyo, but nitajaribu nitafute jina halisi. Sawa? Yes.
Kitu kama hicho.
Nitajaribu nitafute.
Something like that.
Yes.
Kitu kama hicho. Okay, So guys, so take a look.
Hicho.
Sorry, girls. This is how to say something like this. Kitu kama hicho. Kitu kama hicho. Something like this.
And you can say this, it's the same thing. You say ni kitu, subiri kidogo, kitu hicho hicho.
Kama
Ni kitu hicho hicho.
kitu
That's how you say it's the same. It's the same thing. Ni kitu hicho hicho.
Kama hicho.
Ni kitu hicho hicho is the same thing. Yeah, sometimes we think that we can use the dictionary to translate, but no, Google Translate does a good job for Swahili. But you know something, maybe we should try a ChatGPT. This is, I think it's more advanced. I still haven't tried it. Maybe I'm gonna try it this afternoon. Okay, labda nitajaribu mchana hii. Ningependa sana kufanya kazi kwa tafsiri huyo au kamusi, how does that say dictionary, kamusi hii, kwa sababu nimesikia inasaidia sana kwa lugha. ChatGPT inatoa Kiswahili. ChatGPT inatoa Kiswahili, offered Swahili, ndio. Halafu ni kamusi nzuri kwa kupata msamiati mpya na kupata misemo. Misemo means expressions like idioms, misemo. Twaweza kupata misemo, msamiati mpya, ndio. Ninawapendekeza kutumia ChatGPT. So I recommend you, ninawapendekeza kutumia kamusi hii au hii kamusi. Well, maybe this artificial technology, this artificial intelligence will leave us without work, for the people who study languages or do translations. It's just unbelievable. Okay.
Kweli.
Ni kweli. Lakini mara mengi sio rahisi sana kutafsiri. Tafsiri means translate. Kutafsiri. Tafsiri. Hiyo kutafsiri kwenye lugha za Kiafrika kwa sababu kuna utamaduni, kuna my God, I forget how to say that, sorry. Concepts. Kuna dhana, dhana means concepts, dhana, kuna dhana, sijui, sio rahisi kueleza, sio rahisi kueleza dhana kwa sababu it's like very deep in the culture. So I don't think that a translator can really replace the human translation. I don't think it's very complex. Ni ngumu sana. Lakini tunajua kamusi hii mara mengine inaweza kutafsiri sivyo sivyo, vile vile, vile vile. Kamusi ya Google Translate inafanya kazi, works, inafanya kazi vizuri, ndio. Na okay, Jet, Swali lingine. Unaweza kuongea lugha lingine mbali ya Kiswahili, Kiswati na Kiingereza? Okay, again. So, unaweza kuongea lugha lingine, no, lugha, what's that? Ndio, lugha lingine mbali, apart, mbali kutoka Kiingereza, Kiswahili na Kiswati.
Ndio, ninaweza kuongea Kiswati, Kiingereza, kidogo Kiswahili, nina Shona.
Wow, Shona.
Shona.
Wow, kazi nzuri.
Nyanja.
Nanja. Ah, Kinyanja la kama inaonekana kama Chichewa.
Ndio.
Nzuri.
Portuguese kidogo.
Kireno.
Yeah, Kireno. Kireno, so.
Mbali na Amwel, nina swali. Mbali na inamaanisha gani? Like I am back. Ni nimerudi?
No. So like you are asking Jed, which languages she speaks beside English and Eswatini and I mean Swati. So it's like besides Tarata, what else do you speak? So mbali na kujua Kiswahili, unajua lugha gani nyingine? Beside knowing Swahili, what other language do you know? So mbali na means besides.
Mbali na unajua Kiswahili. Sorry.
Mbali na kujua Kiswahili, mbali na kujua Kiswahili.
Mbali.
So besides knowing Swahili, mbali na kujua Kiswahili. Yes, so besides knowing Swahili, mbali na kujua Kiswahili, unajua lugha nyingine?
Kujua Kiswahili.
So do you know any other language?
Lugha nyingine. Lugha nyingine.
Yes.
Lugha nyingine. Yeah, lugha nyingine. Because in, oh my God, lugha nyingine.
Shona i lugha ya Zimbabwe.
Kuna msanii fulani anaongea Kishona, anaitwa Van Choga. Nampenda sana.
Shoga.
Ana ucheshi sana. Van Choga.
Shoga.
Yes.
Shoga.
No, no shoga.
Hapana shoga.
Choga.
Samahani.
Yes, Choga.
Choga.
Choga. Yes, shoga kitu tofauti. All right.
Kitu
So for, yes, for those, so somebody who is gay, you call them shoga, all right?
Okay.
In Swahili, yes.
Somebody who is what?
Gay, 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 gay.
Oh, it's Shogo.
Shoga. Shoga.
Shogo.
No, shoga, sorry, sorry. Yes, that is, yeah.
Shoga, okay.
Yes. So if you are trying to describe the person, yes, in Swahili. So that's why I was saying Choga, and the Eduardo is like, Choga, all right. But his name is Choga, you know. Yes. So Van Choga, very funny guy. He has very funny videos. So I'll just recommend you go and look for this name called, yeah, I think the song is Piri Ndikiti. So very funny song, Piri Ndikiti. So go and find that song. Yes, Piri Ndikiti.
What language is that?
I know. I think it's Kishona from Zimbabwe, if I'm not wrong.
No?
Yes, but it's a funny song.
Piridikiti.
Yes, it's a very Piridikiti. It's just a sound, all right? It's not like a, yes, it's just a sound.
Yeah,
Like when somebody is describing like the sound, and they say, you know, the things like when Big Shark was saying the things went pa pa, pa, you know, Piridikiti, it's a sound, all right?
Not a Shona word. Like P, P, right?
Yes.
Then you D.
Yes.
Then you kit. Then you You Yeah, okay.
Yes. So maybe I can put the song very quickly for you guys. So let me see. I can put this the song. It's a funny song, kinda. So I hope we won't get a copyright strike. I'll put it up. So for because it, and yeah, so let me find YouTube. Okay, so but you know, I'm always fascinated with music, so I'm always exploring new horizons in terms of music. I'm always listening to like some of the weirdest songs out there, but also it's a way of exploring, you know, some genre of music that I don't know, and I find that I'm getting to like them, you know, like myself. Yes, so we have our guy. So if I write Van Choga, yes, this one, Pindikiti, yes, Pindikiti. Okay, this is the song.
It has got lyrics. You put the lyrics. Are we able to see the lyrics?
I don't think there's lyrics.
Yeah, I saw it says Pindikiti, Pirikiti.
Yes, I think, yes. I don't know.
Yeah.
What is the meaning of that? I'm not sure.
I want to see, I want to see the words, okay.
Yes, a moment. So although there is no like lyrics though.
It's Pindikiti, like get in.
Ah, maybe. Yeah.
Yeah, yeah. Okay.
Sorry, maybe I wrote it because I know Pindikiti, but it's Pindikiti.
Yeah. No, it's Pindikiti.
Yeah. I don't know why the song is not okay. Let's give it a second to load because I know sometimes it takes a while, but it's a very funny song. I just like the guy. You know, I saw it in like a meme once, and I asked one of my friends, what song is this? Then he told me, I think it's a song from a guy from Zimbabwe called Van somebody. Then I had to just go and find the song, and I finally found the song, and yeah, it was a nice song. And also I have found many other songs beside this one. So I'm always finding songs. So like, even if I don't understand them, you find that I like them. So yeah. So I don't know, why is it not playing? Okay. So I think my bandwidth is not that big. That's why it's refusing to play.
If you click play, yeah.
You know, Yeah, but it's not loaded yet. So that's why even if I click play, it won't play because it's not loaded yet. So you can see it's still buffering. So even if I click play, so I'm just trying to see if I can reduce the quality. But anyways, but it's a nice song. I think you have seen the song, so you can just go and try to listen it. It's a fun song. So just watch the video. I just like the drama in the video. You know, it's very dramatic and very nice.
Okay, if you want, I can play.
So
I can try to play it. If you want, I can try to show.
Okay, a moment, a moment, a moment. Let me see. So let me see. I just want to give you the link so that it just goes direct to you. So I'll give it to you in the chat. Okay. Or you can try opening your YouTube.
Yeah, give me 1 second.
So,
1 second. Yeah. Check
Yeah, but also don't play it for a very long time. Just play it for like 15 to 20 seconds because of the copyrights. Because at the end of the day, I know that you put this one on YouTube and you may get a copyright strike. Did you know that?
Yes.
Yes.
Yeah.
So just play for 20 seconds, like the first beats and everything before the YouTube realizes that you're playing a song, and just post it. Yes.
Yep.
Captain K. Jones. Ndinobviro taure chokwadi. Iwe isa Van Choga e nevakomana vekwaMziti inzwa skiri dandan kindangi ndanga zvikanzi ndikati wo zvikanzi ndikati e K Johnson ndipe kiri kwanda pindikitingwa.
There you go.
Yes.
That is the song. Just a taste of the song. You go and find it later. Rosie, go and find the song. It's a very funny song. Even if you don't understand, trust me. Even if you're washing the dishes, you'll be like, pidikiti, pidikiti.
He's not He's not saying anything.
I'm not sure. Jet probably should translate to us whatever she's saying.
He's not saying anything. He's just enjoying himself. Says sometimes they say and that, and I do this and I do that.
Yes.
That's all. And he's moving his body. That's
Yeah, that's why I told you, like, I like this guy. He's a very funny guy. And Nikwana, I was trying to check his like interview. All right. So like one of the interviews that he did, and he was asked, "Are you crazy?" Then they said that I'm not crazy. I'm just a guy who like having fun. So interview is mahojiano, all right? Yes, like on YouTube, all right? Like one of those clips, like people do on the TV. So then the TV studio just put this on YouTube. You can find like Van Choga interviews, you know? So then a person was asking, "Are you crazy?" Then he was like, "I'm not crazy. I just like having fun with myself, even in my music, because I think life is just about having fun, you know?" So I like the guy. So I'll say like this, we are almost getting to the end of the session. So tunakaribia kumaliza. I think tumemaliza kwenye tuseme mguu kubwa. So on a very big foot, whatever. So like I notes. So nashukuru sana kwa kukuja. Natumai mmepata nafasi ya kuzungumza Kiswahili, kujifundisha Kiswahili. Mmekuwa na wakati mwema. So nitasema kwangu, Rosie, Jed, tukuwe na jioni njema. Kwa Eduardo, kuwa na mchana mwema, halafu wakati mwema kwa wote.
Asante sana mwalimu. Asante sana, asante sana wote.
Asante. Nashukuru.
Alright, so kwaherini, halafu tutaonana wiki ijayo.
Kuweni na wakati.
Kwaheri mwalimu.
Sawa?
Tutaonana hivi karibuni.
Aha, hivi karibuni, in the near future. Yes. Labda Alhamisi ama Jumamosi, sijui, lakini tutaonana. Sawa sawa. So kwaherini kwa sasa.
Kwaheri.
Alright?
Kwaheri.
Yes.
Kwaherini, kwaherini,
Yes. Bye bye for now.
Kwaheri.
kwaherini.